Kuna watu wengi wanasema Aslay ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanakuwa wako expected kuingia Konde Gang. Hili limekaa vipi? Lakini pia vipi ushirikiano wenu na wasanii ambao wako nje ya Konde Gang?
By the way, hatuna bad conversation mimi na Aslay, lakini hatujai kuwa na serious conversation mimi na Aslay, labda viongozi wangu, lakini kwa upande wangu mimi hatujai kuwa na serious conversation yoyote, lakini mimi ni a biggest fan wa Aslay, pia napenda naamini Aslay ameanza kabla yangu, na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi chote, ameweza ku maintain mpaka sasa hivi. So kama nikiwa Tanzania kuona Aslay ni part ya Konde Gang, of course hata sasa hivi ni part ya Konde Gang kwa sababu Konde Gang ni is for everybody, ni chama la mtaa, sio hata record label, ni chama la mtaa, ni chama la wana wenyewe wanasema. So I think kama kutatokea basi kutakuwa na conversation tu nzuri between yeye na management au management yake na management yangu. Yeah, of course man, let's take it to the world. Yeah.
Kwa meneja. Right now tunaona record label nyingi wanarekodi, I mean wana sign wasanii ambao wanaimba bongo flava tu labda na rapping na nini. Tutegemea labda mtakuja kusign siku hata waimba injili kwenye Konde Gang, labda waimba singeli.
Labda nijibie, Konde Gang is for everybody. Everybody. Wasanii wote wa Konde Music wana videos. Kila msanii ambaye amejua kusaini na Konde Music Worldwide ana video zaidi ya 5. Killy ana video 4, kashatoa moja, zibaki 4, na tunategemea kati ya kesho kutwa au next week atie goma lingine. Lakini Cheed pia ana videos 5 na album yake iko tayari. Sasa huwezi kutoa nyimbo ya Killy leo Cheed ukatoa kesho, inakuwa kama ni bendi tena. Wale ni solo artist, kila mtu anajitegemea. So atakuja Killy atatoa ngoma nyingine, tutoa ngoma nyingine tena, tumefanya collaboration mpaka za nje, then Cheed atakuja. Kila mtu project zake ziko tayari. Yeah.